Ilikuwa wiki, siku, dakika, sekunde, hatimaye rasmi imetoka ngoma ya Attitude ya kwake Harmonize ambayo amemshirikisha H Baba pamoja na Awilo Longomba kutoka DRC Congo.
Yo, morning from this side. What should I call this place? Like working, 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 working.
Ushansoma. So ngoma ya Attitude imetoka, ngoma fulani hivi kali kwa sababu ndani yake imekutanisha watu watatu ambao wana ujuzi mkubwa sana na muziki.
Music. Yeah, that's what we gotta do. That's all we gotta do. Like music all day, music every time, music everywhere.
Umeona, eh?
Like walking, like walking, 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 walking.
Lakini pia nimesikia Harmonize kuna sometimes amesound kama Kikongo hivi na vitu kama hizi hapo. So ni good thing kwa sababu ameonyesha utofauti kidogo na ameonyesha ni jinsi gani anaweza kukava nafasi tofauti tofauti.
Good morning. How are you? You been good? Zombie, what up?
Lakini kitu ambacho watu wengi wamekipenda sana kwenye hii ngoma ya Attitude ni jinsi ambavyo Harmonize amezi switch zile melodies zake.
What we about to do now? Make an Yo,
Ushasoma na Kiingereza fulani hivi, umeona, ambacho kuna wengine wanasema oh, Kiingereza kirahisi sio nini na nini, lakini amejitahidi kuswitch zile melodies na kila kitu kimeenda sawa.
what's good? It's popping. It's cracking. Lord.
Sasa kitu ambacho kinazungumziwa sana sasa hivi sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii ni kwamba Harmonize kwenye hii ngoma ya Attitude design kama alipania sana, ushansoma, kwa sababu ameimba sana humu ndani, umeona.
Onesmo hujafunga mwana. Ah, lakini Mkristo. Okay. Zombie, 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 zombie. What up? What up? What up? What up? What's the name of this new home in the say?
Na kuna wengine wanadai kwamba oh, mbona tujamsikia H Baba, tumesikia tu vigeregere na vitu kama hizi hapa.
I don't know. You tell me what should we call it?
Lakini kitu ambacho naamini ni kwamba walikuwa wanahitaji kuona kitu kizuri zaidi. So far ngoma hii ya Attitude mpaka sasa hivi ina zaidi ya views 100,000, na kitu ambacho kimeweza kushtua watu wengi ni kwamba ngoma hii imeweza kupiga views wengi kwa muda mchache sana.
Yo, morning from this side. What should I call this place? Like working, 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 working.
Yani imepata views 100,000, umeona, ndani ya dakika 40 tu.
Music. Yeah, that's what we gotta do. That's all we gotta do.
Umeona, ndani ya dakika 43, 44, 45 mpaka 50 ngoma imeshapiga views 100,000.
Like music all day, music every time, music everywhere.
So ni kitu ambacho kimeshtua watu wengi sana na kuhisi kwamba pengine inaweza ikaikimbilia kidogo record ya Waah, ngoma ya kwake Diamond Platnumz aliyomshirikisha Koffi Olomide.
Like walking, like walking, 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 walking. Good morning. How are you?
So far ngoma Attitude imetoka na mpaka sasa hivi inakimbia sana huko YouTube, na time imefikisha views 100,000 ndani ya dakika 45, 43, 50.
You been good? Zombie, what up? What we about to do now? Make an
Umeona, na kwenye comments ilikuwa na comments zaidi ya 3,000 kunako YouTube.
Yo, what's good?
So unaweza kuona kwamba mapokezi ya ngoma hii ya Attitude ni makubwa sana na watu walisubiri kwa hamu sana.
It's popping. It's cracking. Lord.
So unaweza kuchukua time yako kuendelea kuitazama ngoma hiyo, umeona, na kusikiliza kupitia YouTube channel ya Harmonize.
Onesmo hujafunga mwana. Ah, lakini Mkristo.
Nimekusogezea hiyo kupitia SamMisago TV.
Okay. Zombie, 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 zombie.
Una kipi niandikie hapo, then mimi nitapita nayo.
What up? What up? What up? What up?
Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
What's the name of this new home in the say?
Behind the MIC Mr.
I don't know. You tell me what should we call it?
Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy.